Ndugu zangu na marafiki zangu, ni wakati mwingine na shukuru Mungu kutupatanisha tena mimi na wewe tuwe katika nafasi hii ya kipekee ametupa Mwenyezi Mungu. Wacha tumwambie ni asanti haswa kwa kuwa kweli amekuwa nasi siku yote, tumemuona akiwa upande wa kwetu na amekuwa kimbilio letu, amekuwa Mungu amejaa rehema na neema kwetu. So tumshukuru Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wakati huu na usiku huu wa leo, nguvu zako zinatufaa haswa muda huu tunaenda kujifunza neno. Tunakutazamia wewe tukiwa wanyenyekevu kwa kufunzwa na wewe, na kwa hivyo mafunzo yote tutakayoyasikia hapa, Mungu tusaidie kuyafanyia kazi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Na endelea kutazama vile mnaendelea kufuatilia mafundisho, na ninatumai kweli mnaendelea kupata hekima ya kuwa karibu na Mungu bila uoga. Hiyo ndiyo kitu ya dhamani sana. Kujua Mungu kama ni baba yako, kujua Mungu kama anafaa kukaribiwa siku zote, anatupenda, kile hapendi ni dhambi. So ukishaelewa hiyo, utaingia moja kwa moja kwa furaha mbele zake. Ukishatubu basi utaendelea kutengeneza urafiki zaidi na yeye. So karibuni kwa topic yetu ama mafundisho yetu ya leo. Mafundisho yetu leo tuendelee na kujifunza zaidi kwa pamoja. Karibuni. Topic yetu siku ya leo inasema Yesu anaonekana mitaani ama mtaani. Yesu anaonekana mtaani. Yesu anaonekana mtaani. So mwisho wa hii neno tutaelewa huyu Yesu kweli tunapatana na yeye mtaani. Labda umewahi patana na yeye ukamuignore. Labda umewahi mpata na hukuelewa umepatana na yeye. So wacha tuingie moja kwa moja kwa neno. Neno letu linaanza pale Mathayo 5, Mathayo 5 mstari wa 6. Tusikie, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Hapo ndio mwanzo wetu. Tuendelee. Huyu ni Yesu alikuwa anafundisha wakati mmoja akitaka kuonyesha watu kweli anapokaa ndani yako huwa uko na uwezo wa kuelewa kila udhaifu wa kila mmoja. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako uko na nguvu na uwezo wa kuelewa udhaifu wa kila mmoja. So ndio unaona anaendelea na kuwajengea moyo wa kuendelea kusimamisha ufalme wa Mungu. Ndio unasikia anasema heri, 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 blessed, blessed, blessed are. Because if you understand Jesus Christ ako ndani yako, he is in you, unaanza kutafuta tabia zinazofanana na yeye. Tuendelee sasa kutoka hapo, na Mungu atatusaidia zaidi kuelewa ni nini angependa tukijue jioni wakati wa leo. So Proverb 19, Proverb 19. Tuone katika Methali Proverb 19 17, 19 verse 17. Tusikie amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake.
Jema. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. He who has pity on the poor lends to the Lord, and he will pay back what he has given. So kweli tunaweza mkopesha Mungu kulingana na hili neno. Kweli tunaweza kumkopesha. Tuendelee na kusikia zaidi Proverb 22 verse 9. 22 verse 9. Tusikie zaidi. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. He who has generous eyes will be blessed, for he gives of his bread to the poor. Kweli tunaendelea kujua na kusikia kabisa Yesu anaonekana mtaani au mitaani. Tuko na Yesu lakini hatuelewi ako karibu nasi wakati wowote. Tuendelee na kusikia zaidi. In Proverb 22:16 tujifunze zaidi. Yeye awaoneaye maskini, yeye awaoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri hupata hasara. Kwa sababu gani? Kwa tajiri na kwa huyu mwingine ako na kitu anajipendekeza kwa tajiri, wanafaa kumwangalia yule hana, sio kujipendekeza wao kwa wao. Yaani uko na chako lakini unatafuta tajiri ili ujipendekeze kwake. Ndio neno imesema, yeye awaoneaye maskini ili kuongezeka mapato, naye ampaye tajiri hupata hasara. He who oppresses the poor to increase his riches, and he who gives to the rich will surely come to poverty. Kwa hivyo hiki ndio tulisikia pale, unapotoa kwa yule hana ndio unakopesha Mungu, sio wakati unapotoa kwa yule anacho. Lakini tukumbuke hapa, hupeani kwa sababu unacho, unapeana kwa sababu ya moyo na kujifunza tabia inayofanana na ukarimu ulio na Mungu wetu aliyetuumba. Kwa hivyo hii ni tabia tunaiga kwa Baba wetu, muumbaji wetu. So tuendelee in Matthew, in the book of Matthew 25, 35 to 37. Tusikie kutoka hapo. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Ndipo wenye haki, sorry, samahani, ndipo wenye haki watakapo mjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu Akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mulinitendea mimi. Huo ni mstari wa 40. Kumbuka topic yetu inasema Yesu anaonekana mtaani au mitaani. Yesu tuko na yeye kule tunaishi, lakini anatujia kwa mahitaji mbalimbali. Hata wengine wanamtazama hata kabla hawajaambiwa shida, wao wenyewe kwa dhamira zao zinawaelekeza, fanyia huyu mtu hiki. Huyu ni Yesu ndani ya yule mtu. Usipoelewa utaacha baraka zako mtaani pale. So Yesu tuko na yeye kule mitaani au mtaani kule tunapoishi. Tuendelee na kujua zaidi Second Corinthians, in the book of Second Corinthians 9, 6 and 7. Tusikie. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukujufu. So unapoamua kutenda jambo la ukarimu, lifanye kwa moyo mkujufu. Nayo baraka inayotokana na ukarimu, Mungu mwenyewe atakunyoshea, ataifanya ikunyeshee wewe uliyofanya kwa moyo mkujufu. So tuendelee na Matthew 6:21, na hapo ndio tutakoma katika mafunzo yetu ya leo inayosema Yesu anaonekana mtaani au mitaani. Tuko na Yesu kule Matthew 6:21. Hapo ndio tutakomea siku ya leo. Kwa kuwa hazina yako ilipo, kwa kuwa, samahani, hazina yako ilipo ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. For where your treasure is, there your heart will be also. So Mungu atusaidie sana pale tunapokuwa na mioyo inayobeba ukarimu wakati wowote na saa zote, tukiwa pale mitaani, tukiwa pale nje, tukiwa pale vijijini mwetu. Mungu atusaidie sana kwa kuelewa wakati anakuja kutubariki kupitia wale watu wako na udhaifu, wako na madhaifu mbalimbali pale. So tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kutujulisha kweli tuko na Yesu mtaani na ametuelewesha kweli tunaweza hudumu pamoja na yeye. Ni asanti Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, mkuu wa majeshi, wewe uliyejaa neema na rehema juu ya maisha yetu na juu ya mienendo yetu. Kweli hatukai kulingana na vile unatuona Jehova, lakini Mungu kwa neema yako na rehema zako zinatufunika siku zote. Tusaidie kufanyia hiki tumekisoma siku ya leo kazi na kuweka dhamira zetu zikiwa hai katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuwa wakarimu wakati wowote ili tujinyakulie baraka zako unapokuja kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. May God bless you so much. Subscribe, care, share and comment. We continue preaching together this good news. Welcome. Hallelujah.